Mwangi kutoka Mlima Kenya.
Mm. Mm.
Kitu ya kwanza nasikia hii safari ya president ati ako na safari ametengeneza ya kuja mlima, na mimi nasema ni sawa, kuja atakuja, lakini maswali ile nasikia wakubwa wetu wanatuambia tuulize kwanza, wale watu wamefuta kazi amereplace na akina nani?
Mm. Mm.
Ya pili, ni miradi gani anakuja kufungua na ile alikuwa ameshafungua, na hii ni mara kama ya tatu. Kitu ya kwanza kama ile nini Lorengo Stadium.
Mm.
Hiyo Lorengo Stadium ilikuwa imeanza kujengwa na ni hao watu ndio walifungua. Sijui kwa nini mnatuchukuaga kiujinga kama sisi wananchi. Sisi ndio tunatoa ushuru. Sisi mnaenda huko mnatupagia pesa yetu. Nyinyi mnakuja mnatuonyesha vile mnaendelea, sisi bado tunafinyika na huku chini. Hamuangaliangi ati kama hospitali iko hapa Githurai, hapa Githurai, hamjui kama iko na madawa, watu wanatumwa wa chemist na bado wanakatwa ushuru. Ile ushuru tuko nayo ni ati mnaendelea na kutufinyilia, ila na mnaendelea kushuja watu wa Mlima Kenya. Mnasema ati tukiungana kidogo, mnasema ni ukabila, na kuna watu wengine tunajua bado wanakutananga na sisi tukikutana kidogo ni ukabila.
Mm.
Nimesikia kama Sabina Chege ni alikuwa anatuambia ati lazima tutokee kwa barabara wakati mheshimiwa president anakuja. Tunatokea kufanya nini? Na sisi tuko na njaa.
Mm. Bana.
Mnatuambia tutokee tukafanya nini?
Bana.
Tukampigia makofi wakati anakuja kusidua mradi ile alisidua tena.
Kuzindua mahewa. Mm.
Na ile kitu unatuambia ni vile mnagawana mamilioni ya pesa. Sisi tuko na uchungu kwa sababu mimi nalala njaa. Hiyo ni shule. Nasikia hata saa hii mzazi hajui grade 9 inaendaje. Sisi hamtupatii ripoti mzuri ya vile grade 9 itaenda, watoto kutoka hapo wataenda wapi? Mpaka saa hii tumeshaganyikiwa. Mnatusukuma tu kwa SHA, kwa SHA, sijui tulipe SHA. Kwa nini mnatusukuma hapo? Si mtupeleke njia ingine ile sisi tutafaidika. Sisi hatuna mambo mingi. Ile iko ni ati mnatuambia ni mradi. Kujeni tu. Mlima Kenya tunamngojea, lakini maswali ile tuliambiwa na wakubwa wetu tu lazima tuulize. Hatuko na vita na nyinyi, lakini mkuje tu. Karibuni nyumbani. Lakini mtujibu hiyo maswali. Kwa nini mlifuta hao wafanyikazi wote? Juzi niliona mmefuta Muturi.
Muturi. Mm.
Makosa ya Muturi ni nini? Na umekaa naye miaka ngapi? Hii ni mwaka ya pili na nusu. Muturi ni mtu amefanya kazi kwa serikali miaka mingi, na unasema hajafikia kiwango cha kuwa uko na yeye.
Mm.
Kwa haya sawa, huyo ulimweka amefikia. Basi tuone. Tuone. Mimi nimemalizia hapo na sina mengi, lakini mengi ningesema, lakini bado nasikia niko na uchungu.